Get ready.
Mziki wako. Connect. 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 Show yako. Show bab kubwa.
Number one.
Number one. Number one. Ni Connect. Unasikiza Connect.
Unajua mashughuli hapa kule, lakini saa hizi nimekuja kukaa.
Ama ulionekaniwa, wajua watu wakionekaniwa wanaingiaga misingi. Ni bahati siku hizi hatukunage naye, hatumleti kwa show. Ehe.
Oh, sawa.
Eh?
Yangu sasa imekuwa tofauti kidogo.
Uh-huh.
Fanya mziki tu, nimekuwa na record album, niko saa hizi karibu album nzima yani.
Mhm. Are you serious?
Nimerekodi yani, nimekuwa sawa na nimekuwa nafanya biashara tu hivi na kumalizia mziki.
Mhm. Mhm.
Hata kwa hiyo nyimbo mpya ambayo nakuja kulaunch hapo nimesema kuna nimemaliza pia kusoma.
Uh-huh.
Yani nimemaliza shule, niko sawa.
Oh yeah, by the way you're doing your degree.
Exactly.
Hebu tueleze umefika wapi?
Sasa nimemaliza, niko sawa yani, sasa nimekuja kufanya mziki yani.
Mhm. Una nini?
Kwa fanya degree ya nini?
Uh-huh.
Nilikuwa nafanya information technology na sasa nimemaliza, so ni kuendelea kufanya JKUAT.
Uh-huh. Ilikuwa chuo gani hicho kama ndo tujue kama unatudanganya? Eh? Tujue kama kweli watu wana JKUAT hapa hivi, JKUAT hapa hivi tu.
Karen hapa.
So mpango wako gani sasa?
Ah.
Kwenda kutafuta kazi pia ama inakuwa vipi?
Unajua tu, unajua masomo muhimu sana maishani na mimi si tofauti, lazima tu nifanye ni make sure nafanya namaliza shule kwanza.
Mhm. Mhm.
Nashukuru sana saa hizi vitu zimekuwa sawa.
Mhm. Mhm.
Wakati nilikuwa shule pia nimekuwa na record my album ambayo imeisha, nitakuwa naitoa moja baada ya nyingine.
Uh-huh.
Kuna collab ambazo pia nimerecord kwa hiyo album.
Nataka tuongee vitu ziko kwa album eh.
Zinakuja ni vitu kali sana, watu wategee kwa sababu unajua saa hizi nimewaandalia, alafu nina stuff mpya ambao wacha niseme vitu tofauti sana. Kama unajua watu wajui kama mimi naweza imba kwenye reggae na ni beat ya reggae.
Mhm, mhm.
Yani kuna vitu nyingi sana ambao tofauti nimefanya, beat ya hip hop, yani vitu nyingi sana ambao nimefanya tofauti mimi mwenyewe sijawahi, na inakuja kwenye album watu
Oh, you can. Wajua kwa hii studio you don't dare us. You don't dare us. Hatunaweza kuimba kwa reggae kwa nini? Kwa nini?
Hayo unajua sasa
Mbona umeanza kuingia baridi?
Wasanii gani ambao wamehusika kwenye albamu yako sasa?
Okay, kusema kulingana na unajua na mpangilio wangu ambao nimefanya na timu yangu ambao tumeamua tuko nafanya ni kuna mbili ambazo nimefanya Uganda na moja Tanzania, kwa sababu nataka saizi kufanya tu mziki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unajua mziki saizi si tutatoa nyimbo moja alafu kisha ukae mwaka mzima utoe, so itakuwa back to back. Ile ninasema nimefanya collab Kenya, Uganda na Tanzania. Uganda
Wajua
Wasanii wataji majina lakini.
nimefanya na watu wawili.
Clemo, wajua wasanii wa gospel tumezoea Kenya Tanzania wanafanya na Wasafi. Kuna kazi ambayo inafanywa na Willy Paul na Harmonize. Eh? Takumbuka pia Bahati alikuja akafanya na itaje yule kijana
Ya
Rayvanny.
Rayvanny.
Rayvanny
Yeah.
So wewe ni Wasafi ama tupatie jina, tupatie tu.
ama Tim Kiba.
Na nafanya
Ama Darasa.
hata mimi niseme ndio najua wafanye gospel, lakini nyimbo yenyewe ni nyimbo nzuri, watu wataifurahia.
Kwa hivyo sema msanii ambaye amemshirikisha na msanii ambaye anafanya secular.
All right.
Yeah, anafanya secular.
Ah, watu wa gospel.
Lakini nyimbo nzuri yani.
Watu wa gospel. Watu wa gospel.
Nyimbo nzuri. Unajua mimi najua kama unajua watu ambao wamenifuatilia sana kuanzia vile nilianza muziki.
Uh-huh.
Mimi nyimbo zangu yani siwezi compromise na kile ambacho nafanya.
Uh-huh. Mhm.
So naweza kuambia watu wakuwe tayari na si kitu ambao mimi nitawaangusha kama msanii, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanani inbox kila siku wananiambia napenda nyimbo yako nini. So siwezi waangusha mimi mwenyewe binafsi.
Ukisema nyimbo nzuri, nyimbo nzuri kwa nyimbo gani?
Nashukuru. Message na uandishi ule naandika. Hivyo ndio mimi huangalia, kwa sababu unajua siwezi sema tu nyimbo nzuri kwa kuimba peke yake, naangalia ile message ambayo mimi naipatia wafans wangu na wale ambao wananisikiza sana.
Mm. Okay, anaitwa Kim Danny. Labda tu kutukumbusha yule Kim Danny, yule kaimba nini, then we introduce the vibe.
Ati nitatulia kwa shida na raha, ati nitatulia kwa shida na raha. Ninajua Mungu yupo, nitatulia usiku na mchana. Najua Mungu yupo, wanaonicheka nikisimama. Nimeshinda yote mimi, ati nimeshinda, nimeshinda, nimeshinda. Akisema ngojea, Mungu ananga makosa. Akisema brother jipe moyo, Baba ananga makosa. Yeni baba, yeni baba, ananga makosa.
Mhm. Hapo sasa, this guy.
Sababu wanajua, sababu wanajua.
Angalia, ingia kwenye Facebook page yetu ya Radio Maisha Vibe, tuna introduce muda usiokuwa mrefu. Ingia kwenye Twitter, maanake kuna mtu kapatikana Clemo.
Mhm.
Sponsor.
Sponsor kafanyaje?
Sponsor ameharibu jamani.
Ameharibu tena?
Sponsor ameharibu.
Naamini labda sponsor ndo wana sponsor.
Sponsor hataki kutake responsibility.
Shida iko wapi?
Jamani, ingia Facebook tunarudi kuintroduce vibe shortly.